Bara, lakini hakudumu klabuni humo baada ya kutimuliwa mwaka 2010. Lakini kwa upande wa tuzo, mchezaji huyu alibahatika kuchukua tuzo mbalimbali. Na mtazamaji, Waswahili husema hakuna marefu yasiyo na ncha, na ukishindana na muda utaumia mwenyewe. Mpaka kufika hapo ndio nahitimisha makala ya michezo kimataifa, ambapo leo hii umepata undani wa mchezaji Jose Roberto Gama de Oliveira maarufu kama Bebeto, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil. Usikose tena makala nyingine ya michezo kimataifa wiki ijayo, na kwa muda wote huo ulikuwa nami msimulizi wako Sport Lady Safina Sheshe, na hii ni Mlimani TV, elimu kwanza.
Bila shaka mtazamaji wa Mlimani TV utakuwa umeridhika na uchambuzi kutoka kwake Sports Lady Safina Sheshe kuhusiana na makala ya michezo inayomhusu mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil. Lakini kwa sasa tunaenda kupata mapumziko mafupi, halafu tunarejea kwa ajili ya Spoga Mseto kwa taarifa mbalimbali za michezo zilizojiri kwa wiki nzima. Na kusiendelea kuitazama Mlimani TV, na hii ni show kabambe, Spoga Show ya Mlimani TV. Kila wiki matukio kadhaa hujiri kimichezo kama haya, na hii huenda ukapitwa na hii. Na hii je, ni katika Spoga Show hapa hapa Mlimani TV kila Jumamosi saa 2 kamili usiku. Usipitwe na hii.
Karibu mtazamaji wa Spoga Show ya Mlimani TV, ambapo leo katika Spoga Mseto tunaanzia huko nchini Hispania, ambapo kulikuwa na mtanange mkali ukiwakutanisha mahasimu wawili katika kombe la Copa de Espana, ambapo Real Madrid wameanza vibaya msimu mpya baada ya kupokea kichapo cha mabao 1-0 dhidi ya mahasimu wao Atletico Madrid Estadio Vicente Calderon na kukosa kombe la Spanish Super Cup. Lakini katika mechi ya kwanza huko Santiago Bernabeu timu hizo zilitoka sare ya bao 1-1, hivyo Atletico kushinda kwa wastani wa mabao 2-1 katika mechi zote mbili. Bao la pekee la ushindi wa Atletico lilitiwa kambani na mshambuliaji mpya ambaye anaweza kusema amerithi mikoba ya Diego Costa, Mario Mandzukic. Na huko nchini England, kocha wa klabu ya Arsenal, Arsene Wenger, amesema anaamini kuwa kiwango cha kiungo wake Jack Wilshere anaweza kutimiza ndoto zake za kuwa mchezaji bora dunia, lakini Wenger amemwambia mchezaji huyo kuwa lazima akubali kukosolewa kutokana na aina ya uchezaji wake na tabia akiwa nje ya uwanja. Nyota huyu mwenye umri wa miaka 22 amekuwa akisumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara na kushindwa kuwa mchezaji muhimu katika kikosi cha washika bunduki wa London na timu ya taifa ya England. Hata hivyo, Wilshere anaendelea na tabia yake isiyofaa nje ya uwanja baada ya wiki za karibuni kupigwa tena picha akivuta sigara wakati wa mapumziko. Tukio hilo lilitokea akiwa katika mapumziko baada ya kikosi chao cha England kutolewa katika hatua ya makundi kwenye kombe la dunia huko nchini Brazil. Naye nyota maarufu huko nchini Brazil, Neymar da Silva Santos Jr. amerudi tena katika janga la majeraha baada ya kujiumiza kifundo chake cha mguu katika mazoezi akiwa na klabu yake ya Barcelona, ambapo star huyo alilalamika kwa uchungu baada ya kuumia kifundo chake cha mguu wa kushoto, na mitihani ya kimatibabu ilithibitisha kuwa ameteguka kiasi, lakini atapona kwa kipindi kifupi. Neymar alionekana kurudi hali yake ya kufanya vizuri wakati akiwa dimbani alipofunga magoli mawili kwenye mechi yao ya kirafiki dhidi ya klabu ya Lyon, ambapo klabu ya Barcelona ilibuka na ushindi wa mabao 6-0. Na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limesema kuwa halitatambua matokeo yoyote ya mechi itakayochezwa na klabu ya kandanda ya Crimea katika mashindano yatakayoandaliwa na shirikisho la soka nchini Urusi, kwani wanachama wengine wa UEFA bado wanalichukulia eneo la Crimea kama la Ukraine licha ya Urusi kulichukua. Jopo la kukubaliana na masuala ya dharura katika shirikisho la UEFA limesema kuwa ijapokuwa soka linaweza kuleta watu pamoja wakati wa majanga, ni sharti vilabu vifute sheria zitakazopitishwa na wanachama wote 54. Na klabu ya Liverpool imekubaliana na klabu ya Sevilla ya huko nchini Ufaransa Kumnunua mchezaji wao Alberto Moreno kwa dau la paundi milioni 12. Liverpool limethibitisha kuwa limekubaliana na Sevilla na inakamilisha mpango wa kumnunua Moreno siku chache zijazo. Alberto Moreno mwenye umri wa miaka 22 mwenye asili ya Kispanyola anatarajiwa kufanya uchunguzi wa kiafya baadaye wiki hii. Moreno amebubujikwa na machozi siku ya Jumanne baada ya Real Madrid kuibuka mshindi dhidi ya Sevilla katika mechi iliyopigwa huko mjini Cardiff, huku akiagana na mashabiki wa Sevilla, maafisa wa timu ya wachezaji wenzake. Baada ya mchuano huo, meneja wa Sevilla Juan Meril amesema kuwa wako Uingereza karibuni na timu zinazommezea mate Alberto na wanamtakia kila laheri, kwani sasa inawabidi watafute mchezaji mwingine atakayefanana na nyota huyo. Lakini kwa upande mwingine, shirikisho linalosimamia mpira wa soka barani Ulaya UEFA linamchunguza rais wa soka aliyechaguliwa na shirikisho la soka huko nchini Italy, Carlo Tavecchio, ambapo Tavecchio anashutumiwa kuwa alionyesha ishara ya ubaguzi wa rangi wakati wa harakati za kampeni zake. Kutokana na madai hayo, Tavecchio ameshaomba radhi kwa kitendo hicho cha ishara ya kula ndizi, kitendo kinachojulikana kimataifa katika soka kama ni ishara ya ubaguzi wa rangi. Hata hivyo, msamaha wake umegonga mwamba na kushindwa kuzuia harakati zinazoendelea dhidi ya nafasi yake ya urais na hivyo kujitia kikangoni dhidi yake na shirikisho la UEFA. Hadi kufikia hapo sina la ziada katika Spoga Mseto wiki hii. Nikurudishe kwake Khalid Msabaha akiwa huko katika uwanja wa Taifa akishuhudia mazoezi ya marejendari wa Tanzania. Ulikuwa nami mwanamichezo wako Sports Lady Jasmine Abubakar, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, bila shaka utakuwa umeridhika na uchambuzi kutoka katika Spoga Mseto, na kama nilivyokudokeza hapo awali, tulikuwa na tunaangalia mazoezi ya wachezaji wa malejendari ambao wanajiandaa kwa mechi yao kali kabisa dhidi ya wachezaji malejendari wenzao wa Real de Madrid miaka ya nyuma. Lakini tulikuwa na makala ya wiki inayomhusu mchezaji wa zamani wa Brazil Bebeto kwa ujumla. Lakini umepata taarifa mbalimbali za michezo zilizojiri kwa wiki nzima katika SPOGA Show ya Mlimani TV. Hadi kufikia hapo sina la ziada katika SPOGA Show, lakini kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Nimshukuru kameramani wangu Haikali Mushi. Ulikuwa nami mwana mchezo wako The Golden Super Striker Khalid Msabaha, na kusii endelea kuitazama Mlimani TV uelimike na uburudike. Asante na kwaheri kwa sasa.